Tena hapa BongoMedia1. Bana, langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, by the way, moja story ambayo nakusogezea right now kutokea hapa BongoMedia1 is all about msanii Kayumba Associate, au sio? By the way, unafahamu kwamba kumekuwa na stories hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii, of course zikimhusisha msanii Kayumba kutokea kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, huenda akadondosha saini yake ndani ya lebo ya KingsMusicRecords bana, inayosimamiwa au inayomilikiwa na Star Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Na by the way, story hizi zimekuwepo kwa muda mrefu sana zikisikika kupitia mitandao ya kijamii bana, watu wakimhusisha Kayumba huenda siku za mbeleni akawa ni msanii wa lebo ya KingsMusicRecords. Bana, kama utakumbuka au kama unamfuatilia sana mziki wa msanii Kayumba, utakumbuka kwamba kipindi kama cha mwezi mmoja uliopita msanii Kayumba all the way kutokea nchini Tanzania bana alifanya exclusive interview bana pale East Africa TV, ambapo msanii Kayumba of course aliweka wazi kuhusiana na mikakati ya yeye kuweza kudondoka pale KingsMusicRecords. Bana, miongoni mwa vitu ambavyo msanii Kayumba aliulizwa katika hiyo interview, of course aliulizwa kuhusiana na mchongo wa yeye kuweza kujiunga na lebo ya KingsMusicRecords, ambapo msanii Kayumba yeye aliweka wazi na kudai ya kwamba bana chochote kinaweza kikatokea kati yake na mtu mzima Ali au kukaa kwenye mikono ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Basi aliweka wazi kwamba amekuwa na ushikaji na mtu mzima Ali Kiba wa karibu kabisa, lakini pia akaweka wazi kwamba msanii Ali Saleh Kiba ni miongoni mwa artist ambao wamekuwa wakimsupport kwa namna moja au nyingine, lakini pia wamekuwa na utaratibu wa kutembeleana kwamba msanii Kayumba amekuwa akipata time anamtembelea msanii Ali Saleh Kiba kwake pale Tabata jijini Dar es Salaam, lakini pia mtu mzima Ali Saleh Kiba naye pia akipata nafasi huwa anaenda kumtembelea msanii Kayumba. So wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na ushikaji wa karibu sana, lakini pia kipindi ambapo msanii Kayumba anapokuwa akiachia kazi yake mpya, tumeona mtu mzima Ali Saleh Kiba akimsupport kwa 100%, lakini pia amekuwa akiposti kazi hiyo kupitia akaunti yake ya Instagram, mpaka this time ninavyokusanua tayari imeshafikisha followers milioni 6 katika mtandao wa Instagram, au sio? So chochote kinaweza kikatokea kati yake na msanii Kayumba, lakini pia Kayumba ameweka wazi kwamba yeye yupo tayari kuweza kujiunga na lebo hiyo ya KingsMusicRecords. Na baadhi ameulizwa kwamba ni kwamba tayari huenda kamesha saini pale Kings, na akaweka wazi kwamba bado, lakini kwamba endapo kama uongozi wa mtu mzima Alikiba utamfuata na kumcheki msanii Kayumba, of course ameweka wazi kwamba watakaa chini na kuweza kupitia mikataba endapo kama wataendana kutokana na mikataba inasema nini, yeye hana shida yoyote au hana tatizo la kuweza kujiunga pale KingsMusicRecords. Bana, hayo ni maneno ambayo Kayumba alifungua kupitia hiyo interview ambayo alifanyiwa pale East Africa TV. Hasa msanii Kayumba of course siku ya jana of course kupitia interview ambayo alifanya na online TV fulani, of course aliweka wazi kwamba kama nilivyokuambia kwamba amekuwa na ushikaji na mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia akaweka wazi kwamba Alikiba ni mtu ambaye siku zote amekuwa akimsupport kwa namna moja au nyingine. Lakini pia Kayumba, kitu ambacho of course ameulizwa katika hiyo interview bana, ameulizwa kuhusiana na ngoma kwamba ameshafanya ngoma na mtu mzima Ali Saleh Kiba. Bana, Kayumba katika hiyo interview ameweka wazi kwamba mpaka this time anavyotusanua au anavyotusanua sisi mashabiki, ameweka wazi kwamba tayari ana kazi ambayo amefanya na mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, ila kilichobaki tu ni muda tu wa kuangalia kwamba ni lini kwamba project hiyo itaweza kuachiwa official. Bana, kwa wale mashabiki wa msanii Kayumba kutoka kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia wale mashabiki wa mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, bana, tegemeni ujio wa ngoma kati ya Kayumba akamshirikisha mtu mzima Ali Saleh Kiba.
Na by the way unafahamu kwamba Kayumba amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana katika swala nzima la uimbaji, lakini pia ni miongoni mwa artist ambao kiukweli ngoma zao zimekuwa zikitoka zinafanya poa sana kwenye swala nzima la mauzo, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa msanii ambaye kiukweli anafuatiliwa sana. Ukizungumzia miongoni mwa vijana ambao wanafanya poa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, huwezi acha kumtaja msanii Kayumba. So Kayumba kupitia hiyo interview amethibitisha kwamba tayari ana ngoma ambayo amefanya na mtu mzima Ali Saleh Kiba. Sasa imejiline ngoma ambayo humo ndani kuna msanii Kayumba, lakini pia kuna sauti ya mfalme wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Hapa namzungumzia mtu mzima Ali Saleh Kiba. Wewe kwanza unahisi ngoma hiyo itakuwa ina ukali kiasi gani? Na kama nilivyokuambia, Kayumba ni msanii mkali, lakini pia ukizungumzia miongoni mwa artist ambao una uwezo wa kufanya muziki wa live, huwezi acha kumtaja mtu mzima Kayumba all the way kutokea nchini Tanzania. Lakini pia ukimzungumzia mtu mzima Ali Saleh Kiba, of course kila mtu anafahamu uwezo wake uko vipi, kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa artist ambao wanafanya mziki mzuri, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kufanya mziki wa live. Lakini pia msanii Alikiba ni miongoni mwa artist ambao wanamkubali sana msanii Kayumba, lakini pia kama nilivyokusanua before, amekuwa ni miongoni mwa msanii ambaye amekuwa akimsupport msanii Kayumba kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba mziki wa Kayumba unafika mbali zaidi. Bana, wewe una maoni gani kwanza kuhusiana na chupa hili ambalo very soon itaenda kudondoshwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava la msanii Kayumba humo ndani akiwa amemshirikisha mtu mzima Ali Saleh Kiba? Bana, utaniachia maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Lakini pia unazungumzia vipi mchongo wa msanii Kayumba siku za mbeleni kama atasainiwa pale KingsMusicRecords? Wewe unahisi muziki wa Kayumba utafika mbali kiasi gani, ukizingatia Kayumba ni miongoni mwa artist ambao hata ngoma anazoziachia zimekuwa zikifanya poa sana kwenye game ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia hata ngoma zake upande wa YouTube of course zimekuwa zikitazamwa sana, kwa sababu kuna baadhi ya ngoma za msanii Kayumba ambazo hata views zimefikisha mpaka views milioni 1 kupitia mtandao wa YouTube, au sio? Bana, share nami maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. As I told before, langu jina naitwa Christboy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.